Inahitaji maneno au endorsement kutoka kwenye mkutano mkuu ambako waliokuwa wanakwenda ni wanachama wa Simba Sports Club.
No.
Waliokuwa wanaambiwa walikuwa tunataka kuamini kwamba walikuwa wanayaelewa. Yaani waliokuwa wanayapitisha pia walikuwa wanayaelewa kwamba tunachopitisha ni hiki.
Waratibu wa mambo,
Sawa. Mimi kitu kimoja ninapata wasiwasi sana. Naamini Simba wengi hawajui timu yao inaendeshwaje.
wana Simba wengi.
Hawajui. Na ndio maana hata wakati mwingine wanamlaumu hata mtu asiyekuwepo. Wanasema maneno wala hawajui kwamba hiki tunachokisema sicho. Yaani ukijua timu inaendeshwaje ungepata nafasi ya kumlaumu mtu anayehusika na jambo. Sasa leo nilisikia wakati tunataja Friends of Simba hapa na mmemsahau mtu anaitwa Hassan Othman Hassano.
Mpiganaje?
Mmoja kati ya watu ambao walikuwa waratibu wa jambo pia.
Ndio.
Kweli kweli.
Kaka yangu Mlamu, yeye alikuwa ndiye coordinator wakati wa hizo transformation. Nilikuwa naenda ofisini kwake pale namkuta na mafaili, makaratasi, nikamuuliza, "Aya, unasoma yote? Watu wote hao wanaweza kusoma?"
Mara wamezitoa Bundesliga, si Ujerumani wapi?
Mimi silaumu sana kwa sababu tulishawahi kuwaambia wanachama wa Simba kuhusiana na yale yaliyokuwa yanapitishwa.
Yeah.
Lakini wao wakati ule walikuwa na furaha. Wakawa wanasema kwamba wao wanachotaka ni furaha tu. Wanashinda, wanafanya kila kitu. Na hiyo wakati mzuri wa mabadiliko kwa yalikuwa yanafanyika.
Yeah. Yeah.
Wakienda zao pale, mara nyingi ilikuwa police officers mess pale. Kishapiga zao mpunga vizuri, ndio wanamaliza.
Ndio.
Lakini ile ndio tayari unapitisha jambo linakwenda
Alafu ile mikutano ilikuwa inapangwa specifically siku ya mechi. Kuna mechi saa 10. Kwa hiyo mikutano ile inakuwa na muda limited.
inakuwa ina rush. Hiyo sijui. Siwezi kuidhibiti.
Hiyo
Yuko sahihi.
Mara nyingi
mbinu ya kivita hiyo.
Uko sahihi.
Baadhi ya mikutano,
Hata hii ya juzi imefanyika timu ikiwa chini.
sasa mimi naizungumzia mikutano ambayo ni ya unaelewa.
mchakato wa mabadiliko ya katiba. Naam.
Kwa hiyo tunasema Friends of Simba, kwani walikuwa na nia mbaya kuwa na mwekezaji? The answer is no. Nia ilikuwa nzuri, si ndio?
Nia haikuwa mbaya. Ndio.
Lakini tulipaswa, mimi naamini ni katika watu wanaoamini pia kwamba watu hawakuwa na elimu ya kutosha kwenye hili jambo.
Ehe, jemedari, uko unakuja kwenye swali langu la msingi.
Sawa.
Ninyi ndio waratibu wa haya mambo. Kama ndio waratibu wa haya mambo, lazima muwape elimu ya kutosha mashabiki na wanachama wa klabu yenu.
Naamini kulikuwa na uharaka, labda kulikuwa na mashinikizo kwa sababu Simba ilikuwa bado hawajajua kuutilize resources zao zilizokuwa nazo.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Hakukuwa na mtu ambaye anaweza kufanya some sort of SWOT analysis, kujua strength zenu ni nini, weaknesses zenu ni zipi, opportunities zilizopo nje ya nyinyi ni zipi, wakajua kwamba okay, kuna weak, I mean, kuna threats ni zipi, ili ukaja na wazo zuri.
Yeah.